Ya sasa yavutia, Ubungo ya sasa yapendeza, huduma za afya ni bora, Ubungo ya sasa yavutia. Wabunge wanachapa kazi usiku na mchana kuijenga wilaya yetu. Wilaya ina majimbo mawili, Ubungo pamoja na Kibamba. Ubungo kwa Kitila Mkumbo na Kibamba kwa Issa Mtemvu. Ubungo, Ubungo, Ubungo jama, Ubungo ya Dr. Samia, Ubungo ya Simkopa, Ubungo ya Robert Mbowe, Ubungo ya sasa inang'ara. Ubungo, Ubungo, Ubungo ya Elias Luneye, Ubungo ya Meanya Igesha, umeme na maji Ubungo kila kona, barabara za juu na chini za pendeza, ulinzi usalama umeimarika. Ubungo, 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 Ubungo jamaa, Ubungo ya jana si ya leo. Yeah. Oh. Ubungo ya leo inameremeta. Yeah. Okay.
Kwenye mitaa yetu yote mitano, tunakuhakikishia kwa kushirikiana na wana CCM walioko hapa, tunakuhakikishia tutashinda kwa kishindo. Katibu hajasikia, naomba asikie makofi yenu, ndio maana tumeunga mkono. Tutashinda kwa kishindo. Msigani oye! Ushindi oye! Wapinzani wataweza kweli? Watatuweza kweli? Basi sema tu Msigani tumejipanga. Sema hajasikia katibu wa wilaya Msigani. Huo ndio ujumbe ambao ninakuomba katibu na sekretarieti yako uondoke nao, lakini nitasema machache. Sambamba na jambo hili la sisi kushinda, tunatambua ziko changamoto mbalimbali kwenye maeneo yetu ambazo pengine zinapelekea hali kutokuwa nzuri sana, na nikuombe nipitishe kidogo kwa uchache mafanikio na changamoto kidogo. Nikianza kwenye mafanikio, kata yetu ya Msigani ni miongoni mwa kata 14 zilizoko kwenye wilaya yetu ya Ubungo, lakini kata yetu iko miradi mbalimbali ambayo serikali imetoa fedha nyingi sana kuhakikisha kwamba wakazi wa kata hii ya Msigani wanapata faraja kupitia miradi hiyo. Hapa nitazungumzia eneo la maji, nitazungumzia eneo la barabara, lakini nitazungumzia pia kwenye umeme ambapo kuna changamoto. Nitasema nini serikali imechukua hatua. Nikianza na eneo la barabara, mafanikio kwenye kata yetu tunayo miradi ya barabara, tukianza mtaa wa Temboni unaogusa mtaa mwingine wa Msingwa, tumepata barabara ya kiwango cha zege. Serikali imeweka pale zaidi ya milioni 1 na milioni 600, imejenga kiwango cha zege kwa hatua ya kwanza, ilikuwa inaanza kwa Msuguri mpaka sehemu moja panaitwa St. Thomas. Baadaye tukapata mradi mwingine tena uliotutoa St. Thomas kuelekea Msingwa, sehemu moja wanaita kwa Nduguru. Baada ya hapo tukapata tena milioni 400 za kipande kidogo cha zege kilichotutoa kuanzia sehemu moja inaitwa Bucha mpaka shule inaitwa Santiana Maria. Serikali imewekeza fedha nyingi sana kwenye eneo lile kwa ajili ya miundombinu ya barabara. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuishukuru serikali yetu chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutukumbuka kwa mradi wa barabara ambao tumeipata kwenye iliyogusa mitaa mitatu kwa pamoja kati ya mitaa yetu mitano. Umeguswa mtaa Malamba Mawili kwa maana barabara iliyotoka St. Thomas kuelekea pale Makuti, mnafahamu mlioishi Malamba Mawili, hiyo barabara iliyopita shuleni, si mmeiona eh? Si ndio ndugu zangu? Mbona mwitikii? Mmeiona, mmeiona? Hayo ni mafanikio makubwa ya serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kwenye eneo la afya, zamani kipindi cha nyuma tulikuwa hatuna zahanati hata moja, Nataka nikuthibitishie kwa kipindi hiki tunazo zahanati tatu na ziko kwenye mitaa mitatu. Zahanati ya kwanza inaitwa Malamba Mawili, iko kwenye mtaa wa Malamba Mawili ambapo inawahudumia wakazi wa Malamba Asili, Malamba Mawili na wakazi wengi wa kutoka Msigani wanahudumiwa pale. Zahanati hiyo imekamilika na inafanya kazi. Huu ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tunayo zahanati inaitwa Temboni ambayo ilianza kwa ujenzi wa nguvu za wananchi na imeshajengwa na serikali ikaweka fedha nyingi pale. Zahanati hiyo nataka nikuthibitishie kwamba imekamilika na inafanya kazi na wananchi pale wameanza kuhudumiwa. Tunayo zahanati inaitwa Msingwa, iko kule Msingwa, na nikuthibitishie kwamba siku hizi chache zilizopita zahanati ile imeshaanza kufanya kazi, vifaa vimeshawekwa pale, wananchi wanahudumiwa, na mjumbe wa kamati yuko hapa, ndugu yangu Reinhard Chikado, mwenyekiti wa vijana wa kata. Nikuhakikishie kwamba eneo la afya Msingwa mambo yameshaanza kuwa mazuri, na tunatarajia Mungu akijalia basi mwenge utakapopita basi wewe ukatuzindulie zahanati hiyo ya Msingwa. Haya ni mafanikio makubwa kwenye eneo la kiafya. Hapo awali hatukuwahi kuwa na zahanati, watu walikuwa wanatoka huku wanakwenda hospitali ya Mbezi, wanakwenda Kimara, lakini sasa hivi tunatibiwa kwenye maeneo yetu. Situmshangilie Mama Samia kwa makofi. Mama Samia oye! Dr. Samia oye! Mbunge wetu Issa Mtemvu safi! Nataka nikwambie kwamba kata yetu ya Msigani tumepata miradi pia ya vivuko ambayo inaendelea. Tumepata pale mradi wa daraja liko kwa Yusufu zaidi ya milioni 230, milioni 230. Mradi umeshaanza na mkandarasi yuko site pale maeneo ya Michungwani. Watu wa kwa Yusufu simeona ule mradi eh? Mama Samia oye! Mama Samia oye! Watu wa kwa Yusufu wamekumbukwa. Hilo eneo la daraja ilikuwa ni kilio kikubwa sana. Tunashukuru sana pale kwa Yusufu tumepata mradi mkubwa huo. CCM oye! Ndugu katibu, nikijielekeza kwenye eneo la elimu hapa kata Msigani tunayo shule yetu inaitwa Malamba Mawili. Malamba Mawili imepakana na shule ya Bwawani. Kwa kipindi kirefu tulikuwa hatujawahi kupata madarasa pale, wananchi walikuwa wakilalamika watoto wanakaa chini, madarasa hakuna. Nataka nikupe taarifa kwamba serikali yetu chini ya Dr. Samia iliwahi kuingiza pale zaidi ya milioni 300, zikajengwa nyumba za walimu pale za kutosha, yakajengwa madarasa ya kutosha, na pia vikajengwa matundu ya vyoo, vyote vinatumika na ofisi za walimu zimejengwa pale kwa kiwango kikubwa sana, zaidi ya milioni 350 zilimwagwa pale na mambo yanakwenda vizuri. Tulikuwa na changamoto ya madarasa kule Msingwa, tulipata milioni 180 yakajengwa madarasa pale shule ya sekondari ya Temboni. Watu wa Temboni mpo? Simeona pesa za Uviko zimefika pale, sio eh? Madarasa pale yamejengwa yako safi kabisa. Kwa hiyo kwenye eneo la kielimu tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanakwenda. Changamoto hazikosekani, bado zipo, tunaendelea kuzitatua kadri muda unavyozidi kwenda. Hivi karibuni tulifanya ziara baada ya kusikia kero za wananchi mbalimbali wakisema watoto wanakaa chini, watoto wanakaa chini, tukajaribu kupita kwenye shule za Msigani, Malamba Mawili, Msingwa, tukajionea kweli idadi ya watoto imekuwa ni kubwa sana, na haya ni mafanikio, si ndio jamani? Kupata watoto wengi si mafanikio? Manake ingekuwa elimu hakuna, elimu sio bure, manake tusingepata watoto wengi, si ndio? Kwa hiyo watoto wengi wamejitokeza sana kwenye kusoma. Tumejikuta sasa zile shule zetu zimezidiwa kutokana na idadi kubwa ya watoto. Nataka nikuthibitishie tu kwamba juzi tumepokea madawati ya kutosha shule ya msingi Msigani, na taarifa nilionayo ni kwamba yako madawati mengine ambayo yatakuja. Kwa hiyo tunaendelea kuiomba serikali yetu itusaidie pia na kwenye shule ya Malamba Mawili pamoja na shule ya Msingwa. Haya nimeona niyaseme mapema ndugu kiongozi, ili angalau wananchi wetu hawa waweze kufahamu hilo. Lakini nielekeze kwenye changamoto. Tunazo changamoto mbalimbali ikiwemo changamoto za barabara. Ni ukweli usiopingika kwamba mvua zilizonyesha zimeharibu miundombinu ya barabara. Uongo ndugu zangu? Na ile mvua haijaletwa na Mama Samia. Uongo kweli?
Ile mvua haijaletwa na CCM, uongo kweli? Sasa basi, kwa nini nataka niseme jambo? Nataka niseme barabara nyingi sana zimeharibika kutokana na mvua zilizonyesha hivi karibuni, imepelekea barabara za ndani zimeharibika mno kiasi kwamba tumeona namna ya kuleta hizi kero kwa viongozi wetu, nyinyi angalau mzisemee, ikiwezekana hizi barabara sasa zianze kutengenezwa. Tunaona kidogo angalau jua limewaka, barabara hizi zitengenezwe. Na taarifa nilionayo ni kwamba Mheshimiwa Samia ameshatenga fedha za kutosha kuhakikisha kwamba serikali za mitaa wanapewa fedha ambazo zitaweza kuwasaidia kurekebisha zile barabara za ndani ambazo sio za TARURA. Kwa hiyo hizo fedha zimeshatangazwa kwamba ziko njiani zinafika, na muda si mrefu barabara zetu za ndani zitatengenezwa, na zile barabara kubwa ambazo zinasimamiwa na TARURA, mpango ulioko na wenyewe pia wako karibuni kuzitengeneza kwa kiwango kizuri kabisa. Lakini kwenye eneo la umeme tunajua kwamba tuna changamoto ya ukataji wa umeme sana, na hii ni kero ambayo wananchi wengi wamekuwa wakilalamikia. Na umeme ukikatika kwenye maeneo mengi haukatiki kwa mwana yaani ukaacha kukatika kwa mwana CCM ukakatika kwa mtu wa chama kingine. Uongo kweli? Maana ukikatika si unakatika kote, si ndio? Maana yake nataka niseme kwamba serikali yetu sikivu, kwa mujibu wa taarifa tuliyoipata ni kwamba awali kulikuwa kuna changamoto za serikali, kuna watu wanaitwa wataalamu. Hawa wataalamu walikuwa wanashindwa kuishauri serikali yetu mambo au mipango ya muda mrefu, wanashauri mipango ya muda mfupi. Kwa hiyo kuelekea kipindi hichi ambacho kuna changamoto ya kukatika katika kwa umeme ni kwa sababu kuna miundombinu ya nguzo zinabadilishwa kutoka kwenye nguzo za mbao kuingiza kwenye nguzo za zege, lakini pia kuna mradi ule wa Mwalimu Nyerere ambao taarifa tulionayo ni kwamba mwezi huu zinawashwa mashine mbili ambazo mashine moja ina ukubwa wa megawatts 45, ni sawa na mashine moja kubwa iliyokuwa inaweza kusupply umeme mkubwa kama ile mashine ya bwawa la Mtera. Kwa hiyo hii mashine moja ikiwashwa tu, maana ukubwa wake ni sawa na ile mashine ya bwawa la Mtera moja. Kwa hiyo kwa mwezi huu zitawashwa mashine mbili. Kwa hiyo tunaomba serikali yetu sikivu iweze kutusaidia kwenye eneo hilo la umeme ili kuondokana na adha ya tatizo la umeme ambalo limekuwa ni kero kubwa sana. Mwisho nimalizie kwenye eneo la maji. Kata yangu Msigani ni sehemu ya kata ambayo ina maeneo yenye miinuko mengi sana. Huku tuna sehemu moja inaitwa Maramba Asili, kwa Ndodi, kwa Mama Nipe, wananchi kule wamekaa maeneo ya juu juu. Kuna maeneo yanaitwa kwa Njeru huku, lakini kuna watu wa Msigwa kule wanakaa kwenye maeneo ya vilima vilima. Maeneo mengi maji hayapandi kwa sababu ya presha. Unakuta walioko maeneo ya chini kidogo angalau wanapatapata, lakini wale walioko kwenye milima maeneo mengi maji hayafiki. Kwa hiyo hata ukimsikiliza Mheshimiwa mbunge akizungumzia namna utatuzi wa changamoto ya maji ulivyofanyika kwa kiwango kikubwa, kiwango kilichobaki akitaja lazima itaje kata ya Msigani, maeneo ya Maramba Mawili, huko kwa Mama Nipe na kadhalika. Kwa hiyo hili ni changamoto kubwa sana. Sasa utatuzi wake ukoje? Juzi hapa tumemsikia mkuu wetu wa wilaya Comrade Hashim Komba anasema serikali imetoa bilioni 6 kwa ajili ya ujenzi wa kisima kikubwa kabisa, kisima kikubwa kabisa ambacho kinajengwa kwenye wilaya ya Ubungo ili kusaidia msukumo wa maji, iwekwe presha kubwa ambayo itawasaidia wale watu walioko kwenye vilima maji yaweze kupanda kwa kasi. Sasa wakajaribu kufanya tathmini, hichi kisima kitajengwa wapi? Wakagundua pia bado yapo maeneo ambayo ni ya vilima, lakini sio vilima sana. Kwa hiyo waliona kwenye wilaya ya Ubungo, kwa maana ya kwenye kata yetu ya Msigani imekosekana, ikabidi wawaazime au kuwaomba wenzetu wa wilaya ya Ilala. Kuna sehemu hapa Kifuru panaitwa Bangulo, unafahamu eh? Ukifika pale Kifuru shule, ule mlima ulioko pale juu, Kimejengwa pale kisima ambacho wakandarasi wameshaanza kazi, kinajengwa kisima kikubwa kabisa pale ambacho maji yatajazwa pale na itafungwa mashine ambayo itayapush yashuke kwa nguvu kabisa, yasaidie kuwafikia wale wenzetu ambao wako kwenye miinuko. CCM oye! CCM oye! Dr. Samia oye! Mkuu wetu wa wilaya Hashim Komba safi! Kwa hiyo ndugu mwenezi na katibu wetu wa wilaya, nimeona niseme haya machache ili wenzangu hawa wana CCM waweze kufahamu kwamba serikali inachukua hatua kwenye yale maeneo ambayo wananchi wanayalalamikia, lakini nao waende wakatusaidie kutusemea huko kwa wananchi kwamba serikali muda si mrefu inachukua hatua kwenye eneo moja, mbili, tatu. Nimeeleza maeneo hayo yote kwenye umeme, nikazungumzia kwenye afya, nikazungumzia kwenye elimu, nikazungumzia kwenye maji, kwa maana nyinyi wawakilishi kule kwenye mitaa mkawaeleze kwenye mikutano yenu serikali ina mpango gani wa kutekeleza hapo. Mwisho kabisa, japo si kwa muhimu, Chama cha Mapinduzi kata Msigani toka 2017 tulikuwa tumepanga ofisi ya kata. Tulikuwa hapa kwa jirani, hapa jirani hapa ilikuwa ndiko ofisi yetu ya kata inapotambulika kama ofisi ya kata. Lakini mwaka huu tumejitahidi kupitia kamati ya siasa, tumepambana kwenye ujenzi toka mwaka jana, tumefikia hatua ya kukamilisha kwa awamu ya kwanza jengo lenye vyumba vinne kati ya lile jengo kubwa ambalo lina vyumba 6 ambalo ni jengo ambalo tutakuwa pale ofisi ya kata pamoja na tawi la Kwanjeru. Nataka nikuthibitishie tu kwamba tumeshahamia kwenye jengo la kata na tuko pale Kwanjeru kuanzia sasa. Halmashauri kuu imekuwa ikituagiza muda mrefu, hakikisheni ofisi ya kata inakamilika na muhamie kule, muepukane na kupanga. Leo tutakapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali ya mtaa, nikuhakikishie tutajadili majina ya viongozi watakaoomba nafasi za serikali ya mtaa, kwa maana wenye viti pamoja na wajumbe. Tutajadili majina hayo tukiwa ndani ya ofisi ya Chama cha Mapinduzi ambao tumejenga wenyewe. CCM oye! CCM oye! Sasa sisi tuipigie makofi kata jamani. Kamati ya siasa ya kata safi. Basi kwa haya machache naomba nishukuru sekretarieti ya wilaya na niwie radhi kwa kuchukua muda mrefu angalau kuweka mambo yakae sawa sawa. Niwashukuru sana kamati ya siasa ya kata kwa ushirikiano ambao tunaendelea kushirikiana, na tunawaomba tuendelee kushikamana kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Kuelekea kwenye uchaguzi inatupasa tuwe na mshikamano mkubwa sana. Kamati ya siasa na viongozi wetu wa matawi, wanachama wote tushikamane. CCM oye! CCM oye! Kwa haya machache naomba nimkaribishe sasa mwenyekiti wa kata hii ambaye amekaimu nafasi ya Doto Magai aweze kusalimia na kutufungulia mkutano wetu. Karibu sana katibu kata.
CCM oye! Shikamoni wakubwa. Kwa majina naitwa Marina Abdalla Mpungu, katibu wa CCM wa kata ya Msigani. Sasa naomba sasa nibadilishe idara, makaratasi naweka pembeni. Shikamoni. Shikamoni tena. Mwenyekiti wa sekretarieti hii ndio sentensi yake mwenyekiti wangu anaitumia. Shikamoni. Mambo. Mambo. Karibuni Msigani. Mwenyekiti wa Kigamboni, mwenyekiti wa sekretarieti pamoja na walioambatana nao wajumbe wote wa sekretarieti, karibu kwenye kata yetu. Hii ndio kata ya Msigani. Ndugu wajumbe wa halmashauri kuu, wanachama, viongozi, wajumbe wetu wa kamati ya siasa. Ndugu wajumbe, hiki ni kikao si cha kwetu. Hiki ni kikao cha mabosi. Naomba sasa tuyapokee tutakachoambiwa. Tunaingia sasa, tuko kwenye mwaka wa uchaguzi. Tusikilize kwa makini ili tusuke tutakapotoka hapa tujue tunaenda kufanya nini.
Hiki wanayo wenyewe waliotuletea. Naomba niseme sasa kikao kimefunguliwa.